Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu kwenye mwendelezo wa habari zetu siku ya leo ya Jumatatu tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2022. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin. Rais William Samoei Ruto anatazamiwa kutangaza baraza lake la mawaziri watakaomsaidia kuendesha serikali yake ya Kenya Kwanza ili kuweza kutimiza ahadi ambazo aliweza kuwapa wapiga kura kipindi cha kampeni hapa nchini. Rais Ruto baada ya kurejea hapa nchini mnamo Jumamosi ya tarehe 24 mwezi wa 9 kutoka Marekani aliweza kuitisha kikao cha viongozi wote mnamo Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2022 baada ya ibada ya kanisa iliyoweza kuandaliwa katika ikulu kuu ya Kenya alipoandaa ibada ya Thanksgiving na kuweza kuombewa kwa viongozi wote wa Kenya Kwanza. Baraza ambalo Rais William Samoei Ruto ameweza kuliteua nitakalo kulionyesha mpenzi mtazamaji, baada ya kutajwa wakati wowote kuanzia leo, kibarua kikuu kitakuwa katika bunge la kitaifa kuweza kuwapiga msasa kabla ya kuweza kulishwa kiapo ili kuweza kuhudumu. Miongoni mwa viongozi ambao wameweza kuteuliwa na Rais William Samoei Ruto ni baadhi ya wabunge walioweza kuchaguliwa katika uchaguzi uliopita, na kile ambacho watahitajika kukifanya baada ya kuweza kutajwa, wataandika barua ya kuweza kujiondoa kuhudumu kama wabunge ili kuweza kuvalia njuga kazi mpya ambayo watakuwa wametwikwa na mrengo wa Kenya Kwanza kama mawaziri, huku baadhi ya wandani pamoja na wahamiaji waliogura mirengo tofauti na kuweza kujiunga Kenya Kwanza kusubiria kuona iwapo watamegewa mkate kwenye serikali ya Rais William Ruto. Hawa ni mawaziri teule na wizara watakazo zihudumu jinsi ambavyo nimeweza kukupangia. Tukianzia State House spokesperson atakuwa Hussein Mohamed. Cabinet Chief Minister, wizara hiyo atapewa Musalia Mudavadi. Minister of Mining and Petroleum ambaye ameweza kupewa ni Josephat Nanok. Minister of Labor ambaye ameweza kupewa wizara hiyo ni Soipan Tuya. Minister of Information Communication and Technology, yani ICT, wizara hiyo mwenye amepewa ni Dr. Alfred Mutua. Minister of Trade and Industrialization, wizara hiyo ambaye amepewa ni Ezekiel Machogu aliyeng'ang'ania kiti cha ugavana kaunti ya Kisii kupitia kwa chama cha UDA, lakini akaweza kubwagwa na Simba Arati. Minister of Sports atakayepewa wizara hiyo anafahamika kama Okoth Obado. Minister of Public Service, Youth and Gender atakayepewa wizara hiyo ni Chris Wamalwa. Minister of Foreign Affairs atakayepewa wizara hiyo ni Ababu Namwamba. Minister of Health, yani wizara ya afya, atakayepewa wizara hiyo anafahamika kama Alice Wahome. Minister of Interior and Coordination of National Government, wizara hiyo atapewa Kithure Kindiki. Attorney General atakayepewa kiti hicho anafahamika kama Justin Muturi. Minister of Agriculture, yani waziri wa kilimo, atakayepewa wizara hiyo anafahamika kama Mithika Linturi. Minister of National Treasury, yani waziri wa fedha hapa nchini Kenya, atakayepewa wizara hiyo anafahamika kama Kamau Thugge. Minister of Defense atakayepewa wizara hiyo anafahamika kama mbunge wa Garissa Township Aden Duale. Minister of Tourism atakayepewa wizara hiyo ni aliyeng'ang'ania kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi Aisha Jumwa. Minister of Transport and Infrastructure atakayepewa wizara hiyo ni seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Minister of Water and Sanitation atakayepewa wizara hiyo anafahamika kama Simon Chelugui. Minister of Education, yaani waziri wa elimu hapa nchini Kenya, atakayemrithi Bwana Magoha George anaitwa Wilson Sossion.
Minister of Devolution and Asils ni mbunge wa Kiharu anayefahamika kama Ndindi Nyoro. Minister of Lands and Physical Planning atakayepewa wizara hiyo anafahamika kama Salim Mvurya. Minister of Energy atakayepewa wizara hiyo ni Davis Chirchir. Minister of Environmental and Forestry atakayepewa wizara hiyo ni Peris Tobiko. Mpenzi mtazamaji wa Sam TV, kulingana na jinsi ambavyo wizara hizo zimeweza kupangwa, je, unaona wizara hizo zimeweza kupangwa sawa kulingana na ripoti ambayo tumeweza kupata kutoka kwa jumba la State House? Kumbuka kwamba huko, mpenzi mtazamaji, ndio mambo yanapangiwa. Sema nasi kama hii list ambayo imeweza kutolewa ipo sawa, na uweze kusema iwapo kama unaona kwamba haipo sawa, unaona kwamba ni wapi inafaa iweze kufanyiwa marekebisho, japo hatujui jinsi ambavyo marekebisho yetu yatamfikia. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha.
Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.